Eh,
Na upande ya salary inafaa waongezee watu salary. Hakuna haja upeleke mtu na 900, 1000, unapata economy ya Kenya inakuanga. Sasa hii economy ya Kenya si economy. Unaona? Juu economy zao kama Saudi unapata wao wana concentrate na economy zao na economy za country zingine zinapanda, unaona?
mm,
Zinakuwa mbaya zaidi.
mm.
Sasa mtu akikupatia 1000 surely unataka kulipia mtoto wako shule na unataka kusomesha, kulipia mama nyumba maybe, unataka kufanya mambo zako, utaweza kufanya mambo zako na hiyo 1000? Hmm? Na unataka kusave, hauwezi save. Hata angalau wafikishie wasichana, hata angalau ikue most wampatie 1500 na bado kuna chakula hapo, si ati Waarabu wengine mazee wananyimia mpaka madem food bana. Mtu mpaka ananyimiwa food, unapatia mtu food chakula zingine ambaye hata i make sense na hii si Uislamu hata kidogo, unaona. Uislamu haifai unyime mtu chakula, haifai unyimie mtu chakula. Chakula ni kitu baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na ukipatia mtu chakula hautakuwa umepungukiwa kitu yoyote. Unaona?
Hi guys, welcome back to our channel guys. This is Gulf Online Media. I'm the Ivano TV. And guys, leo tuko na mgeni hapa. Karibu sana, tuambie we ndio nani?
Mi naitwa Ghetto President. Niko Qatar.
Okay, so guys, leo kuna video ingine tulifanya na Ghetto President na you guys mkaipenda sana, na tulikuwa tunaongelelea about kukatwa ushuru watu wenye tuko Gulf, na leo hii tumerudi tena kuongelelea vile tunaweza save about our health. So karibu sana Ghetto President.
Asante sana, nimekaribika.
Aya, uliniambia unataka tujadiliane kuhusu health za Wakenya wenye wako Gulf.
Yes, kabisa nilikuwa nataka tuongee. Unajua most watu wanaongea, wanapiga kelele, mnaongea na kuna vitu muhimu hamjawahi ongelea. Mi nasema hivi, kuna nyinyi madem, especially nyinyi madem mnakuja kwa contract ambaye mnataka kuja Gulf. First kitu naweza omba kitu kama Alfred Mutua aingilie kati na aweke hiyo kitu kwa akili kabisa, na maagent wote ambayo wako Kenya ambayo wanaweza sikiza hizo clip, waseme mtu akikudema akikuja Gulf lazima awekewe health card yake, ikuwe na health card yake, si ati mdosi Mwarabu aseme ati anataka kuwekea dem ati health card pamoja, juu hii mambo ya kupatia mtu Panadol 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 kwa nyumba, hiyo hai make sense. Juu lazima msichana akikuja kazi, ukiandika employee lazima umpatie health card. Unaona, uende ukamkatie health card, ndo akikuwa mgonjwa ikuwe rahisi sana kuenda hospitali. Na ya pili tena, mdosi lazima pia ukiemploy mtu lazima uweke ATM kwa mfanyikazi yako, si ati unangojea ati mtu anakaa ati unakuja kumpatia pesa cash cash kwa mkono. Lazima umpatie ATM na hiyo ATM ina read paka kwa simu yake. Ukiweka tu pesa ina read kwa simu yake, ndo ya kuwa kuonesha umemwekea pesa. Juu unapata wasichana wengi wanalia, unapata msichana anateseka na kuambia yeye ni mgonjwa nini, saa zingine mdosi haezi taka kumpeleka hospitali, ampatia Panadol. Panadol sasa inasaidia mtu nini? Na pengine mtu ako na ugonjwa kubwa sana iko kwa mwili yake na inafaa kufanyiwe check up, na Mwarabu hawezi taka kuenda kumpeleka check up atumie health card yake, anakudanganya. Yeye anaweza sema, Mwarabu anaweza sema wewe uko na health card yako na health card yake atanasimamia, na anaogopa mbona mtu kuenda kutumia health card yake, na health card ya wanawake ya employee haikuangi expensive, inakuanga very cheap. Unaenda unakata tu na 100 kwisha, government inakuruhusu, bora uko na employee unampatia health card, unaona.
Alafu si tunakuanga na hiyo nini, hiyo kadi ya health.
Mnakuanga nayo?
Wenye wako na igama, lakini sijui kama ni wote. Kama mimi niko nayo ya hospitali.
Hiyo ni wewe, hiyo ni wewe, maybe wewe ndo uko nayo, lakini the other rest wengi hawana, wengi hawana.
Niko na ile
Mbona akikuwa wagonjwa hataki kupelekwa watu hosi?
Unajua pia sisi by the way Ali, acha nikwambie pia sisi ni kama sisi Wakenya wenye tuko hapa Gulf ni kama bado huwa tunaogopa. Juu Ali niambie maybe uko na malaria ama maybe unaumwa na joints, ukipewa Panadol mbona uitikie? Hawajakupima wajue ulikuwa mgonjwa nini? Mbona uitikie Panadol wewe mwenyewe? Si uwaambie wakupeleke hospitali. Kama mimi nilikataanga mambo ya Panadol kabisa, imagine. Na nikawaonyesha contract yangu kwa sababu medical wao medical nini, nikikuwa mgonjwa imeandikwa hapo kwa nini kwa contract lazima wanipeleke. Na niliwatranslatea mpaka na Kiarabu akaona, na mimi sikunywangi Panadol.
Lakini mostly wanapatiwa Panadol, unaona, mostly wanapatiwa Panadol na haikwangi vizuri, unaona. Ukipata Mwarabu paka inafika mahali Mwarabu unashindwa sasa, huyu Mwarabu anapatia mtu Panadol na mtu pengine ako serious. Unajua hapa hivi Gulf hakunanga kitu inaitwa malaria, unaona, kuna fever, unaona. Sasa hizo fever ikikuingilia inakuvunja joint. Sasa lazima uende ukadungwe shindano, alafu uambiwe shida ni nini, kama ni maji ukunywe maji mingi, unaona. Na kazi pengine kazi imekuoverwork, umeoverwork, yani umeoverwork, lazima pia mtu aangalie mtu ana overwork ama pengine uko na shida kwa mgongo. Unajua kuinama, kufanya kazi sana, kusimama pia damu wanga itembei, kukua mali moja damu wanga itembei, unaona, damu wanga itembei, lazima ujipatie utembee tembee distance kidogo ndo mguu iwache kufura, unaona. Yeah.
Okay, Ali, na sasa ni Alfred Mutua ndio anafaa kuguzia hiyo maneno ama ni agent wanafaa kuongezea hizo maneno za kadi kwa contract?
Hapana, ni Alfred Mutua inafaa aweke hizo vitu kwa leba, unaona, kwa mikakati, aambie aongee na embassy Saudi, na embassy ya Saudi itapiga order na itasema hapana, Wakenya wanateseka juu ya 1 2 3 4 5, unaona, na Waarabu wote wataingilia, watawekelea kitu waweke kwa sheria. Kama unajua unakuja kuchukua msichana Kenya, inafaa ukue hivi na ufanye hivi na ufuatilie ile mavitu inatakikana, unaona, na itakuwa safe sana, unaona. Na upande ya salary inafaa waongezee watu salary. Hakuna haja upeleke mtu na 900, 1000, unapata economy ya Kenya inakuanga. Sasa hii economy ya Kenya si economy, unaona, juu economy zao kama Saudi unapata wao wana concentrate na economy zao, na economy za country zingine zinapanda, unaona, zinakuwa mbaya zaidi. Sasa mtu akikupatia 1000 surely unataka kulipia mtoto wako shule na unataka kusomesha, kulipia mama nyumba, maybe unataka kufanya mambo zako, utaweza kufanya mambo zako na hiyo 1000? Na unataka kusave, hauwezi save. Hata angalau wafikishie wasichana, hata angalau ikue most wampatie 1500 na bado kuna chakula hapo, si ati Waarabu wengine mazee wananyimia mpaka madem food bana. Mtu mpaka ananyimiwa food, unapatia mtu food chakula zingine ambaye hata i make sense na hii si Uislamu hata kidogo, unaona. Uislamu haifai unyime mtu chakula, haifai unyimie mtu chakula. Chakula ni kitu baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na ukipatia mtu chakula hautakuwa umepungukiwa kitu yoyote, unaona.
By the way, Ali, ni ukweli juu unapata msichana wacha hata 900, wengine wanapewa 850. Unapewa 850 alafu unaangukia wale Waarabu wabaya, ukivunja kitu wanakukata. Maybe hawatakufanyia shopping, Hauwezi kaa hapo bila sabuni, mafuta. Wanakwambia lazima ujifanyie shopping. Tukienda kufanya shopping, lazima utoe mia yako ujifanyie shopping, eh? Aya, wengine hata ni wabaya sana. Ukikuwa mgonjwa wa kupelekea hospitali, watakwambia hii ndio pesa yenye tumetumia hospitali, lazima uzilipe. Unaona? So mimi hata vile naona pia mtu anafaa kuongelelea hiyo kitu about salary. Juu ukipata unaona Mwarabu kichwa moja hivi, Mwarabu Kenya kununua anamwaga karibu half a million. Unapata ule agent ndio analipwa pesa mingi kuliko hata ule mtu mwenye anakuja kufanya kazi. Unaona?
Alafu unajua shida moja, maagent ndo huwa anauza Wakenya, unaona? Maagent wanauza Wakenya ni kama sukuma, unaona? Alafu unajua kuna kitu moja, kuna form huyo agent anakuanga anajaza, na hiyo form akijaza akitumia Mwarabu anasema wewe haujasoma, wewe ni maskini zaidi, unaona? Hiyo form ya kwanza akituma anaenda kusema huyu mtu ni maskini. Ukiona ukisikia agent amekwambia na kupiga picha, alafu anajaza form hiyo form anaenda kujaza, alafu anaenda kusema huyu mtu hajasoma, ako ni maskini kwao, ni maskini kabisa, hebu msaidieni, unaona? Sasa kama wewe ni mjanja, hata kwa contract zingine hizo pepa anakuandikia, jaribini kupitia, wasichana jaribu kupitia vizuri sana, utapata before upatiwe contract ikuje, kuna pepa unapatiwa. Hiyo pepa ikipatiwa imeandikwa details zako zote, na vile imeandikwa utapata mwara huyo mtu anakuandikia, agent amekuandikia vitu zingine hata wewe mwenyewe, hata mwenyewe usiposoma mzuri utapigwa na shock, unaona? Utapigwa na shock yenye amekuandikia, unaona? Ndio unaangalia ukienda kwa Mwarabu unapata Mwarabu anajua huyu mtu hajui kitu yoyote, unaona? Hajasoma kitu yoyote, ni vitu kidogo tu ndo amesomea, unaona? So unapatanga maagent mazee, maagent wanauza watu kama sukuma, na ifai wauze watu hivi, unaona?
Ali, unasema offer letter ama unasema gani?
Kuna form wanajaza ile ambayo wanaweka na picha yako kwanza, ile unasikia agent anachukua picha yako na kuambia na kupiga full picha, na kuna short, kuna passport picha pia na kupiga, akienda kustick huko ndo tu askana tume hiyo pepa, inakuwa hiyo pepa ashaandika mavitu zake, unaona? Juu yeye hawezi jaza hiyo pepa kama wewe mwenyewe uko hapo, unaona? Anakuacha uende ile anashughulika hizo pepa zingine, unaona? Sasa hizo pepa akiweka, anaweka vitu zake kabisa, anaweka vitu zao, unaona? So unaangalia ikienda hivi unapata mtu anakuandikia vitu zake hujasoma na umesoma, unaona?
Okay, Ali, kuna hapa Saudi Arabia watu wengi wamekuwa wakipitia mateso. I hope umekuwa ukiona kwa mitandao sana sana hapa Saudi Arabia. Wakenya wana complain hawalipwi, wengine wanachapwa, wengine wanarepiwa, wakiongea na ofisi hawawasaidii. Do you think Kenyan Embassy inasaidia ama?
Kenya Embassy haisaidii. Kenya Embassy sahii imekuwa yani venye mi husema, nilisema last time, wao hufanya vitu kwa tumbo yao, wao hawafanyi kazi kwa Wakenya, unaona? Alafu unapata embassy, Alfred Mutua akikuja, Alfred Mutua asikizi. Alfred Mutua lazima ajue akuwe na mtu mmoja kwa ground anafanya kazi kwa hiyo embassy na mtu mmoja nje ambaye itakuwa evidence ikitokea apigie ule mtu ako kwa contract, aambiwe sikiza ile message ambayo inatoka. Hata leo, hata Alfred Mutua ukimpatia leo, Alfred Mutua aite mmoja apatiwe ule msichana ambaye anateseka Gulf, apigiwe simu na ako kwa contract, utapata Alfred Mutua atapigwa na shock, atasema kwani embassy inafanya kazi gani? Unaona? Kenya nasema embassy hizi embassy zote waweke wanawake, juu wanawake wanajuanga shida ya wanawake wenzao, unaona? Na wanawake na wanaume, yani wa mix inaweza kuwa better sana. Hii mambo ya kuweka wanaume peke yake kwa embassy haisaidii, unaona? Wanaume wanapenda shortcut sana, wanapenda pesa za haraka, unaona? Na hizo pesa za haraka ndio inaletanga shida.
Okay, Ali, mi naona Kenyan Embassy inasaidianga. Shida ni vile hatuna watu wengi. Unapata tu, maybe Kenyan Embassy kuna watu watatu, Lakini unapata watu wanapeleka hapo mashida. Kumbuka kuna Makemboi, kuna cities like Jizan, kuna Khamis, kuna Kasim, kuna Jeddah, kuna Albaha, kuna Riyadh. Kila Wakenya wako hizo city zote. Unapata Kenyan Embassy ni kama kwa siku wanapokea more than 500 cases, unaona, za Wakenya.
Wacha nikuambie, Kenya Embassy iko na branch, iko na branch. Unapata kama Riyadh iko na watu kiasi, Riyadh ndo main embassy, unaona, ndo main embassy, unaona, ndo main kabisa. Sasa unapatanga wao wanaweka Wahindi, wao wanaekanga Wahindi pia juu unapata Mkenya, Wakenya wengi wajuangi Kiarabu huko, unaona, mbona wanaweka Wahindi ndio warudi kushughulikia Wakenya, unaona? Inafaa waweke mtu ako active, watu wako active kwa ground ukisikianga tu calls wapeane hii namba. Ukikuwa na shida mwenye uko kwa contract, contact hiyo namba, na huyo mtu ako kwa ofisi, akipigiwa enda ukavisit mtu fulani, anazunguka na visit na visit na visit mpaka inafika mahali Wakenya wapate nini, wapate usaidizi. Unaona, kama sahii unapata hiyo mambo ya Ruto ilipita, ya President Ruto ilipita, na Alfred Mutua amesema amepatiwa ofa za kufanya kazi ya kupeana kazi karibu milioni kadhaa, unaona, sijui milioni 3 wa Kenya. Kwa hiyo milioni 3 ya Wakenya na embassy yenyewe ya Kenya haifanyi kazi, imelala. Hawa Wakenya wanaenda kufanya nini? Wataenda kufanya huko wapate mateso? Alafu pandi mnataka ati Mkenya akituma pesa anataka kuingilia mavitu fulani asaidie Kenya. Itawezekana? Haitawezekana juu embassy kama imelala, imelala. Alfred Mutua alisema nini? Amesema kwa ofisi yake ashakaza juu alipata kuna watu kadhaa walikuwa na ma agents kwa ofisi zake kwa leba ambayo walikuwa na ofisi, lakini bado hajaingia nje. Mbona hataki kuguza za nje? Apige reshuffle nje, apige reshuffle nje na aone mavitu zikirudi normal, na inaweza kuwa better sana.
By the way, Ali, ulikuwa kwa hiyo press conference ya kina Ruto na Alfred Mutua, walisema nini ingine apart from kureshuffle?
Yeye amesema anataka kuja aonge na bado hajaongea na Saudi, unaona, bado hajaongea na Saudi. Kuna system fulani wanataka kuchange, na hiyo system ikifunguka, wakichange hiyo system ikwe, yani mtu anakujanga, yani inasaidia Wakenya haraka haraka, inaweza kuwa poa sana. Kenya akipata shida yoyote ikuwe kwake rahisi kumfikia, unaona. So unapata Saudi Embassy ilimtumia, wanataka kukaa chini waongelee hizo masuala ya Wakenya ambayo wanateseka Saudia, bali unapata bali bado haijaenda through bado, unaona, haijaenda through, unaona.
Oh. Kwa hivyo kuna uwezekano kutakuwa na mabadiliko.
Mabadiliko inaweza kuja kama government ya Saudia ambayo wako huko inaweza ingilia kati kusaidia watu. Unaona, juu Alfred Mutua amepatiwa information mingi tofauti sana. Yaongelei wenye wako kwa contract, ye uongeleanga tu wenye makemboi, unaona. Unaona? Kenya najua anaongeleanga tu makemboi, hata ukimpata speech yake ni makemboi. Juu unapata Kemboi ana spoil kila kitu kwa wenye wako kwa contract. Unaona, wanasema Mkenya anafanya kitu fulani, mbona hataki kuja kwa main source ajue mbona huu Mkenya alienda Saudia akatoroka. Usichukue vitu mbaya, asichukue hiyo mabaya, aseme huyo Mkenya amekuja Saudia, yes, amekuja Saudia, amechukuliwa kutoka home, ameenda Saudia ama ameenda Bahrain ama ameenda Oman. Why? Kwa nini huyo mtu ametoroka? Unaona, washaikaa chini wajiulize kwa nini huyo mtu amejitoroka. Juu unapata agent hayuko na huyo mtu. Haya, upate ile embassy, ile ofisi imemleta Saudia haitaki kumshikia huyo mtu simu. Haya, unapata ukipigia embassy, embassy haiko naye, then huyo mtu atafanya nini? Si atatoroka? Unaona?
Atatoroka.
Si atatoroka. Hizo ndo mavitu inafaa waangalie, waseme kama agent atarespond employee wake, atarespond huyo mtu wake amempeana. Pia ule agent wa Saudia pia arespond, utapata hizo mambo za kutoroka zinaisha.
Lakini kama embassy inafika mahali embassy ukipiga simu haingii, inalia inalia inalia, hakuna mtu anapick, huyo wanatarajia nini? Bado watu watatoroka, unaona, bado watu watatoroka, watatoroka zaidi.
Kabisa.
Juu kama wanataka kusaidia embassy ikuwe active, kushika simu na kuongelesha ule mtu na kumuuliza uko location gani, tuma location, si tukufikie, tukuje tukusaidie. Hiyo ndio inawezekana, inaweza fanya mtu asitoroke. Lakini sasa kama mtu ako na shida anakimbia anakimbia kuja kwa mtandao, ndio akipata kwa mtandao apate wenye ataweza kusaidia, na huwezi pata mtu ako kwa contract anapitia shida na amekuja kwa life yako amekuambia iko hivi, na unajua mimi niko hivi, ama pengine kuna mtu ako kwa hiyo life akuja mwambie ni aje, fanya hivi, tutakurescue hivi na hivi na hivi, unaona? Ndio huwezi kubali Mkenya akufe akae ateseke kwa nyumba ya Mwarabu, mkikaa ati watu wakikaa wakiangalia hivi, ni mbaya, ni mbaya sana. Na wenye ameleta hiyo shida sana ni embassy. Embassy ikikuwa active, hizo vitu hata utasikia ati mtu anatoroka ama hizo mavitu mbaya mbaya zina happen, zita happen tena, hazita happen, unaona?
Okay, Ali, mi nilikuwa nafikiri, mi nilikuwa nasema kama Wakenya wakikuja Gulf, kama itawezekana, wakuwe tu wanapewa siku moja kwa wiki, wanapewa siku moja tu ya kupumzika. Aya, kama Wakenya wanakuja Gulf kama Saudi Arabia, waongezewe tu mshahara ifike tu 1500 vile tumesema. Aya, ni nini ingine yenye inaweza fanya Wakenya watoroke? Kama ni Mkenya akiwa kwa shida, agent akuwe anashika simu. Asiposhika simu anashughulikiwa, yani kiserikali. Utaona maagent wataanza kuogopa na hakuna mtu atakuwa na kemboi. Kwa nini? Juu at least Kadama pale ako na siku yake ya kupumzika, analipwa vizuri, akidhulumiwa akiongea tu na agent hivi, agent anashika simu na anamsaidia haraka iwezekanavyo. Alafu hakuna cha kusema ati oh, sijui nini, wamekemboi, wameharibu nchi ya wenyewe. Tunafaa serikali ya Kenya na inafaa ikae chini ijiulize ni sababu gani zenye zinafanya Wakenya wakemboi wakienda Saudi Arabia, na hivyo ndio tutasolve hii maneno.
Na kusolve ni kitu moja rahisi sana, unaona? Kama wanaona ndio Mkenya anatoka Kenya, Mkenya anatoka Kenya anaenda kitu kama Saudi ama Bahrain, Kuwait, kina Iraq, hiyo lazima waweke house, waweke nyumba ya kuwa host kwanza, ndo wakihost huko huko pia kuna konda, unapata ni government imechukua hizo nyumba, na ukipata government ikichukua hiyo nyumba ama aje ama government imechukua hiyo nyumba, kuna Msaudi ako hapo na kuna Wakenya ambayo wanafanya hapo. Juu ukipata Mkenya akichukua hapo ule contract tena anaandikiwa contract mzuri, alafu msichana akichukuliwa anaambiwa first utapatiwa health card, second utapatiwa nini? Utapatiwa off. Off yako ni siku fulani. Off ilipitishwa kitambo sana, ilipitishwa. Mbona wao wana ignore kupatia mtu off day? Mbona Waarabu wana ignore kupatia mtu off day? Ati ukikuwa kwa nyumba hakuna off day, why? Na hii kitu iko kabisa, ishapitishwa kitambo sana. Wakati ilifungwa mbeleni, ikakuja ikafunguliwa, akasema Wakenya wapatiwe off day ambayo wanafanya kazi kwa nyumba, na masaa ya kufanya kazi kwa nyumba ni 8 hours. Unaona, kazi inafaa ikuwe 8 hours, na mbona napitishianga mtu more than 8 hours? Unaona?
Alafu Ali, kitu ingine yenye inasumbua wasichana ni security. Unajua hata kwa contract imeandikwa msichana apewe accommodation enough. So unapata nyumba zote za mashagala, yaani mahali mashagala wanalalanga wote, room zote zimeharibika. Sijawahi jua kwa nini room za shagala zote lock ya kufunga inakuanga imeharibika zote kabisa. Unapata hata Waititu wengine wanaingia tu kwa hiyo room wakionyesha kadama kamunjulus, eh? Mtu ameshalala, unapata Waiguru anaingia kwa room anaanza kuzunguka kwa room ya kadama kama mchawi, mpaka unachanganyikiwa. Jamani, kama itawezekana pia security ya room ya kadama ikuwe fast, upate kila mlango ya kadama iko na lock.
Mi naweza sema hivi, ndo nangana nimesema aje, lazima embassy ikuwe strong na wa maagent pia. Kitambo mtu anatoka Kenya, inafaa details yako ishatumwa Saudia kwa embassy. Huyo mtu anaenda embassy kuchukua mavitu zako, alafu akifika embassy ikuwe kuna mwanamke anakuja kucheck huyo mtu anaenda wapi na atakaa aje, nyumba iko safe, ako in safe, ako in security. Unaona, kama wataweka hizo vitu unapata mtu akikuwa nyumba, akikaa mahali safe, nyumba ni safi, atakaa ni kama ako home na asipigiwe kelele ama asipigwe, usimsomee mtu. Mtu anaweza kaa juu, wale watu wanaenda Saudia si watoto, ni watu wakubwa na akili zao, unaona. Ni mtu ukimwambia, mtu anajua ile, anajua responsibility zake, ni mtu ako na watoto, ni mtu ashakaa kwa nyumba yake, kwa marriage, anaweza kaa kwa nyumba asikize, okay, hii nyumba ni yangu na hii ni kazi yangu. So kazi Mwarabu inafaa aseme kazi yako ni hii na hii na hii. Kama ni kuosha ni kuosha, kama ni kupika ni kupika. We amka uoshe hizi nyumba, chukua manguo weka kwa mashini, na ukishamaliza kuweka kwa mashini, patia mtu time, patia mfanyekazi time afanye kazi yake venye anataka, enjoy kazi yake na enjoy kazi yake, na usimpigie kelele saa yote unataka kumonitor. Kama uko na watoto wakubwa, kama uko na watoto wakubwa, inafaa mfanye kazi, unamwambia ajifunike ninja. Unaona, kujifunika ni kazi kwa wanaume. Ukipata mama nyumba anakuja, valisha, ambia msichana wako jipige ninja kwanza, baba akishaenda ndo ukuje ufanye kazi yako. Unaona, baba akikuwa unamwambia fanya kazi na uto, inafaa mwanamke akikuwa hapo ndo unafanya kazi na umejifunika ninja na unafanya kazi yako juu Warabu wanaangalia vitu zingine, wanaangalia vitu zingine kwao ni sensitive sana. Wewe ni Mkenya sasa, Evano, umeingia kwa nyumba no upate wewe sasa macho yako inaendanga kwa mwanaume yako hivi vup, unaangalia mwanaume hivi kwa macho. Inafaa ukiangalia mwanaume unaangalia chini. Unaona, hiyo ndo rules ambayo Waarabu wanapenda, ukiangalia chini. Hata we mwanaume, Waarabu wanakuanga na wivu, wanakuanga na wivu mbaya sana. Wataki ati wewe wakikuongelesha ama na bwana yake, wewe unaona bwana kwa macho. Nataka ukiongea na bwana unaweka bwana, unaangalia na bwana chini, unaona? Lazima uangalie chini ndo watajua mtu ako na heshima. Lakini ukimwangalia hivi, huyo mwanamke atakuwa na hasira, atakuwa na hasira, atakuuliza wewe unaangaliaje bibi ya una huyu anaangalia mtu aje kwa macho. Sasa inafika mahali mnapitana na waiguru wako, unaona? Juu hata hii kitu inakuanga sheria lazima, sheria ya wa Arab country, maagent wanga wafundishangi watu, unaona? Haiwafundishi juu agent inafaa wanasemanga na wapeleka shule, hiyo shule wanaendanga kuwafunza nini? Unaona, lazima wafundishe sheria ya Gulf, wafundishe sheria ya Gulf juu Mwarabu kama sisi wanaume si ukujanga Gulf, unaambiwa usione mwanamke ya Mwarabu hivi kwa macho. Macho yako na yeye ikigongana, ule mwanaume akikuangalia ako na right ya kusimamisha gari kukutafuta, hata anaweza kuja kwa gari yako apigie simu polisi, wewe unashikwa. Juu kwa nini umeona bibi yako? Unaona? Watakuuliza kwa nini unaangalia bibi yako, na hii ni deportation kabisa. Unaona? Utarudishwa country yako. Unaona?
By the way, guys, let me tell you something. Our Kenyans are suffering. Kuna watu hata wanalala kwa nini, kwa choo. Mimi najua mtu analala kwa choo na aliniambia haina shida. As long as analala kwa mattress na ako hapo only for 2 years, aliniambia haina shida. Imagine mpaka anakulia hapo kwa choo. Aya, mwingine unapata yes, ako na room lakini hana hata mattress. My friend amepewa tu blanketi ya kujifunika na basi, analala chini chini kwa floor, kwa carpet. Mi nimejionea mashida Wakenya wanapitia. Some Kenyans are suffering silently. Na ukiwaambia
Na hizo vitu ndio inafaa agent wa Saudia kitambo unakuja kuchukua mtu kutoka Kenya ati wewe ni agent uko na connection na agent mwingine wa Kenya. Vitu kama hizo before ufanye, enda uangalie na Kenya Embassy. Watu kama hawa si watu wa kupatiwa visa, wanakujanga wao ndo wanafanyanga, wanaharibu jina ya nchi za wenyewe. Unaona, Utapata pengine ni Mpakistani, Mwarabu si Mwarabu real pengine. Unajua Waarabu wanakuanga different. Kuna Mwarabu ya Oman.
Mumisiri,
Kuna Waarabu ya Oman, kuna Waarabu wa Jordan.
Muyeme.
Eh? Unaangalia kuna paka Mpakistani anafanya kazi kubwa, anaongea Kiarabu. Unajua Pakistani huongeanga Kiarabu sana. Unapata yani treat yani unapata pengine huyu mtu si foreign, si mwenye hiyo country, unaona? Na unapatanga hizo mateso zinakuanga mingi, wanakutesa. Kuna Muiraq, unaona, kuna Mlebanon. Sasa unapata Mlebanon, ukienda kaa kwa Lebanon anakuanga, watu wengine wanakuanga na roho mbaya sana kama maji, watu wengine wanakuanga na roho mbaya sana, unaona? So unapatanga mtu ukimwambia nenda kwa polisi, ashaanza kutetemeka juu anajua anafanya vitu wrong, akishikwa yeye anaweza fungwa, unaona? Unaona? Hao Waarabu, ukiona Mwarabu amefunga kilemba, si wote wanakuanga wenye hiyo country, si wenye anakuanga kwenye hiyo country, wako different different countries. Sasa wanakujanga kukaa Saudia, unaona? Sasa unapatanga
Alafu Ali, alafu kitu ingine yenye nilikuwa nataka maybe Alfred Mutua aguzie ni unapata Mkenya anakuja hapa anaenda kwa nyumba fulani, anaanza kuteswa kwa hiyo nyumba, maybe alikuwa amemaliza 6 months. Mi nilikuwa naomba Alfred Mutua, huyo msichana akibadilisha nyumba aende nyumba ingine, asiende kuanzia contract upya, aende akamalizie contract, aanzie mwezi wa saba mpaka amalize contract.
Hiyo itakuwa ni yule mtu atakuwa amefanya nini? Unajua Waarabu wanakuanga ile jealous. Kwa mfano sasa, wewe nimekuchukua, nimetumia milioni kukuleta, si ndio? Nikakuleta kufanya kazi kwangu, alafu tena uende kwa nyumba ingine, utoke kwangu uende kwa nyumba ingine, hiyo milioni yangu si unaangalia imepotea. Pengine nilikuwa nataka Mkenya na pengine sitaki Mkenya mnono, nataka Mkenya mwembamba, unaona? Unaona? Hizo zinakuanga changamoto sana kwa Waarabu na Waarabu waelewangi. Unaona, unaweza pata Mwarabu anaelewa, maybe umeangukia Myemen, unaona, Myemen mmoja kisirani, hata kichu akili yake hata kusikiza kitu asikizi, unaona? So unapatanga hizo vitu zinakuanga na changamoto sana. Inafaa mtu akishatoka, last time nilisema mtu akishatolewa ati kwa hiyo nyumba, enda kwa hiyo nyumba, mpatie contract ingine, mpatie contract ingine, na ama wavunje hiyo contract ya 2 years, wapeane contract ya one year, inaweza kuwa poa sana, unaona? One year inaweza kuwa mzuri sana. Hiyo contract ya 2 years kwa wanawake yenyewe ni mbaya juu unajua kuna jinsia unaweza kuwa unakaa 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 2 years na kwako kunaharibika. Unaweza kaa 2 years na wewe mwenyewe uko na bwana, ukae 2 years na uko Gulf na uko Kenya umewacha bwanako kwa nyumba. Hiyo 2 years unaweza bwanako anaweza kaa ngoje 2 years? Haezi, unaona? Lazima hiyo contract ya 2 years, ah, hapana. Inafuata kama ni one year, alau ufanye kazi yako, aende home avisit bwana yake for 2 months, one month, arudi tena kwa nyumba, arudi afanye kazi, unaona? Inaweza kuwa mzuri sana juu kuna wengine wazuri, kuna Waarabu wazuri. Unapata Mwarabu hata akishajua umeolewa, ukienda kuvisit kwako home atakupatia, atakwambia, "Okay, unaenda home we kata one year uende." Hata ukipata mimba, ukirudi kwake anajua huyu mtu ameshaolewa. Na huyo mtu unapata Mwarabu wengine wanakulea paka na watoto, unafanya kazi na uko na mtoto na unalelewa mimba mpaka uzae. Ukishazaa bado mtoto wako atakuwa hapo, bado atasimamia vitu mob kwa watoto wako, unaona?
Alafu kitu ingine Ali yenye nasema ni about emergency. Mi nilikuwa naomba Alfred Mutua kama atasikia hii, at least mtu akikuwa na emergency Kenya akuwa anaachiliwa anaenda kama itawezekana.
So unajua Waarabu wanakuanga na doubting, wanaona akikupatia emergency wewe unaweza enda uwezi rudi, na inafaa wakupatie emergency. Ndio naangalia mimi nimesema one year, one year. Yani mtu akikuwa na fiwa lazima kama ni kujilipia ticket ajilipie na aende na arudi, aende akae kama ni siku 10 akuwe amerudi. Emergency ni 10 days, unaona?
10 days. Hata sisi wanaume tuko kwa contract, tukitaka kwenda emergency ni 10 days, unaona? 10 days unaenda nyumbani na una visit familia yako na unarudi, unaona? Hii inafaa ikuwe hivi juu hii mambo ya kuweka mtu, unapata mtu mamake amekufa, ndugu yake amekufa, maybe amekwambia baba yake amekufa, unamweka kwa nini? Kuwa na roho mzuri, mkatie ticket aende, unaona? Mkatie ticket aende, alafu atarudi. Unajua si ati Warabu wana treat watu ni kama animal na haifai hivyo, unaona? Mwarabu mzuri atakukatia ticket uende urudi, juu lazima anajuanga huyo mtu akienda. Kuna watu anafanya kazi more than 15 years, unaona, Saudia kwa kazi ya nyumba, wamekaa kwa kazi ya nyumba tu anafanya, unaona.
So Ali, tukimalizia.
Alafu kuna kitu ingine, ngoja, ngoja, kuna kitu ingine naweza waambia madems ambaye mko Gulf worldwide yote mnafanya kazi ya nyumba. Mkitoka kufanya kazi ya nyumba, mkifanya kazi please savini do. Save do hata kama ni 200. Unasema hii nikitoka Kenya nakuja kuna ma CV unaweza jenga. Ujenge CV yako mzuri, kuna certificate ya kitu fulani umesomea. Juu Wakenya nyinyi Wakenya wamesoma. Wakenya si kama Mabangali ama Wahindi. Hii kazi ya nyumba ukiona yenyewe haikusaidii na ikupatii do. Jenga CV. Jenga, kuja Kenya, jenga CV mzuri. Kuna watu wanajua kujenga CV mpaka certificate ya kitu umesomea. Na saizi mavitu mob unaweza somea vitu mob, unaona tu online. Unaona kama kuna barista ni 30,000 Kenya, unaenda unasomea. Ukisomea umepata certificate, weka kwenye CV yako. Ukienda kwa kitu ingine unaangalia kuna hizi mafires, hizo kazi za fires ya safety, unaenda unasomea. Ukisomea umepata certificate, unarudi unatafuta sasa job yako, professional job. Ukipata job nzuri ambayo iko kitu unajua, unarudi una enjoy. Unaona, si lazima urudi Saudia ufanye kazi ya kuosha vyombo, ya kadama kadama kadama. Hapo mtu atakudharau, unasema mimi nataka thao, leo nimepata thao moja, kesho nataka kujenga thao tatu ama thao nne. Piga hesabu yako na pikuwa na target, unaweza achieve goals zako mzuri sana.
Yeah, so guys, at least mmesikia na tusaidieni kushare hii video at least ifikie watu wengi, na msisahau kusubscribe, mcomment, share your opinion guys at the comment section. Kama kuna mambo mengine ambayo tumeyasahau, mcomment hapo kwa comment section. Tumesema hakuna kukunywa Panadol, na mkikunywa hizo Panadol bado mjue Waarabu wanaekanga vitu zao kwa fridge. So wao wataweka kitu kwa fridge hata isha expire na hawajui kama ime expire. So you guys mkipewa hizo mapanado pia muangalie kama zime expire, kwa sababu ni vitu mingi mimi nimepata zime expire kwa Mwarabu na bado ukiwaambia wanasema ziko kwa fridge hazijaharibika, ni poa. So guys, you have to be very careful. Now we are coming to end this show. Now we will be back according to the question you guys we will be asking at the comment section. Yeah, so Ghetto Prezzo, ebu tumalizie hii show. Ambia watu, pea watu mawaidha tukimalizia.
Mi naweza waambia mawaidha tu kidogo, naweza wapatia, naweza waambia msitupende kuona wenye wanawasaidia ama wenye tunawapigia makelele, tunaongelea vitu kwa usu na mnaingia na mtu ambaye kuna wamama ambayo wako Gulf ambayo wako na 40 years, 50 years, 55 years, au huyo mtu ana good future, na kuna madems ambayo wako chini ma 25, 27, 28, na sisi ndio tunafaa tuwasaidie juu sisi tunakimbilia na digital. Ule mtu ako na 50 ana digital yoyote, hajui mambo ya digital, yeye tu yuko tu kama gunia, na yeye anakuja na kudanganya, usisikize huyu, usisikize hiki kitu, please sikizeni na mshare, juu sisi lazima tusaidiane. Hii generation yetu sahii, hii generation ndogo sahii ya 25, lazima tusaidiane, si mambo kurushana mawe. Mtu lazima uone future yako, huyu mtu anaweza nisaidia na mawazo gani? Ule mtu ako na 50 digital ajui kitu yoyote kabisa mambo ya digital.
Yeye anakaa tu, yeye amekaa bora aone nikuosha mambo, yeye anaona mambo yake, anataka kushindana na wewe, na wewe ni msichana na age yake ishaisha. Kesho anaitwa nyanya, hata pengine ako na mjukuu nyumbani. Unaona, pengine ako na mjukuu, ndio ona kana yeye anapiga mdomo. Wacha kupiga mdomo kama ule mtu hajasoma. Unaona, tusiache kupiga mdomo kama hajasoma. Tupige hesabu. Leo mimi napata 1000, kesho nataka kujenga 3,000 ama nijenge 4,000. Yaani unataka ku upgrade life yako, lakini ule mtu umekaa na yeye unamsikiza na turusha, anapiga mawe, anakuja anasema fulani alisema hivi, anakupatia mavitu zingine mbaya mbaya. Sikiza kitu kwa makini na usikize huyu mtu anaongelea nini. Hii kitu inaweza kusaidia ama ikusaidii. Kama ikusaidii, chukua ile kenye inakusaidia kwenye hii video na ukae chini ujiulize, mimi ni nani? Kesho nataka kukua nini? Unaona? Juu hapa hivi ni watu wanajaribu kukimbia kwa maisha nini? Kukimbia kwa ile umaskini kidogo, pengine hamna doo kwenyu, unajaribu kukimbia. Ukikana ule mtu ana future ama ana mawazo ya kukusaidia, atakusaidia ni leo? Ukienda kuambia mtu shida yako, yeye ndo huyo amekimbia kuweka kwenye mtandao ama kuja kukuweka, hii ndo weapon ya kutukana. So naweza waambia madem, fungueni akili, fungueneni akili sana wenye mko Gulf, wenye mko Gulf, si kila mtu rafiki. Kaa uone pali gani na kufit. Kama wewe ni mtu wa ombea, please kata ombea. Hizi mdomo haitakupeleka mahali. Unaona, mdomo haitakupeleka mahali ama chuchuchu haitakupeleka mahali. Ukiona kitu kaa chini, jipatie mawazo, useme enyewe huyu mtu ameniongelea kitu fulani. Si ati tunachukua bad things kenye ameongea, maybe hujamalizia, wewe umeelewa kivyako. Wengine wameendanga kama umeenda shule, kazi yako ilikuwa ni kuchungulia dirisha ama kuenda ukisikia mwalimu ameingia, wewe ndio kitu wa kwanza unaomba ruhusa, unataka kuenda kwa choo. Please wachia wenye wanataka kuelewa vitu, wanataka kusaidika wasaidike. Na mambo ya kupiga, ule unapiga mtu mawe, mnapiga watu mawe, mnatukana watu, mna abuse watu kwa masimu, kwa nini? Haifai, haifai. Juu hiyo lazima uangalie mazuri ya mtu. Kama leo watu wanapiga kamati roho chafu mawe sana, angalia amesaidia wangapi, mazuri yake ni ngapi, mabaya yake ni ngapi. Pima, ukipima kwa weight utapata mazuri ni mingi. Unaona, mazuri ni mingi. Alafu si ati kila wakati sisi watu mnakuanga kwa online, msikimbilie kuanika watu. Kuanika si suluhu. Unaona, kuanika mtu si suluhu, ama kuongelea mtu si suluhu. Jaribu kutafuta suluhu. Unaona, ukipata mtu utakuwa unaanika, kuna sheria. Ukae ukijua si kila mtu unaweza muanika amenyamaza, unaona wewe uko sawa, umeshinda. Hujashinda. Jua wale wenye ambao wanakupigisha mdomo wanakusupport, si watu wanakusupport, lakini time sheria ikikushika wewe utapambana wewe ukikuwa peke yako. Unaona, wewe utapambana ukikuwa peke yako. Usilaumu mtu na hujaiambiwa. Please, kitambo ufanye kitu, think twice. Unaona, think twice. Na hii ndio naweza waambia sana, hiyo mdomo mdomo ama kuharibia mtu jina, please be careful. Juu Kenya wewe utapiga mdomo ukikaa Uarabuni, utakaa Uarabuni miaka yote. Utakuja Kenya, ukikuja Kenya unapata mashtaka inakungojea, utafanya nini? Mtu tayari ashakuendea kwa government. Ameshaweka kesi yako, wewe utafanya nini? Wewe pengine umetoka huko huko, wewe hujui, wewe ni kainos, unatoka huko unashikwa, utafanya nini? Please, watu unafaa wakuwe careful sana. Hii mambo ya kuanikana wenye wako Gulf, please stopini hizo mambo za mtaka kuanikanika watu. Hii kuanika, I make sense, I make sense. Ukitaka ukipata mtu mmoja ameoza, mtu mmoja ambaye ameoza, si kila mtu ambaye kila mtu ameoza, unaona. Na sisi wenye tuko kwa mtandao wenye tunawatetea, sisi tunakujanga tunafaitia haki yenu, unaona, tunafaitia haki yenu kabisa. Hizo haki tunawafaitia na kila mtu apate justice. Sasa ukiona sasa kila mtu ako kwa mambo ya kusaidia magali, ya kusaidia, sisi tunatumia data zetu, tunatumia bundles zetu na time mob tunatumia kuwasaidia nyinyi wenye mko kwa contract, wale ambayo wajui kujipigania. So mnajua wale watu wanajua wajui kujipigania, na wewe mtu uko mzuri, uko pali poa, pengine wewe ni kemboi uko poa, na pengine wewe uko kwa contract uko poa, Wewe unapiga mawe, unaharibia wengine. Juu unaharibia ambayo wala hata ambayo shida inawapata, watapata usaidizi. Unaona, ni haya tu ndio niko nayo kwa siku ya leo, na naomba Mungu awabariki sana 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 kwenye ambaye mko Gulf.
Yeah, so guys, acheni tumalizie hapo na tuzidi kuombea nchi yetu ya Kenya. Mliona hiyo accident ilikuwa Londiani, mahali Baba Mona alipatanga accident na ilikuwa Friday, na bado hiyo accident ya hiyo truck yenye imeua watu 80 ilikuwa to the same place na the same date. Kwa hivyo guys, tukumbuke nchi yetu kwa maombi, tukumbuke watu wetu wenye tumewaacha Kenya. Remember, prayer is everything. Tuweke God at the center of everything that we are going to do. So guys, please make sure umeshare na ukasubscribe na ucomment. Share your opinion at the comment section. And guys, acheni tumalizie hapo. We will be back soon. Bye bye guys, we love you so much.